Asante Governor, Your Excellency our President, Bishop Njiriri na kanisa, hamjambo. Yangu nimepewa dakika moja kuwajulisha wabunge tulioko ambao wameandamana na rais, na tuko na senator wetu nominated wa Nairobi, Senator Karen Nyamu. Tuko pia na mbunge wa Gem, Mheshimiwa Elisha Akuba Odhiambo. Nafikiri na tuko pia na mbunge wetu wa Uriri in Migori County, Mark Nyamita, Mheshimiwa Mark Nyamita from Uriri in Migori County. Na mimi naitwa Kimani Ichung'wa, nawakilisha watu wa eneo bunge la Kikuyu. Tuko pia na competitor wa rais wetu ambaye pia ni mchungaji wa kanisa, Mheshimiwa Mwaure. Alikuwa competitor, and Your Excellency Mheshimiwa Mwaure, who is also your competitor, was among the first people to concede defeat in the 2022 elections, and we thank him, and he continues to support your government and to pray for you as a man of God. Your Excellency, mimi nimefurahi kuandamana na wewe na nashukuru kwa nafasi hii, na hasa Bishop Njiriri, wakati nimekaa hapa na mke wako nilikuwa na kusengenya sababu nimejulia hapa leo wewe ni kutoka Githunguri, na ile historia umetupea ya the kind of work your family and even your in-laws have done in the church is testament also to the work that you are doing here, and we thank you. Na pia nikushukuru kwa neno ambalo umetuhubiria kwa njia fupi, na vile Governor Sakaja amesema limetuguza mahali. Na wakati umesema huyu rais wetu amepitia mengi, sisi ambao tumekuwa tukitembea na yeye tunajua ni kweli amepitia mengi na bado anapitia mengi. When we read in the book of Acts 3:28 that when Apostle Paul got to Malta and with a shipwreck and many people swam to the shore, and as they were putting up fire, if you read all the way from 27, it tells you that the people there were very hospitable and very kind to them, just like the people of Kenya are hospitable and kind. Lakini wakati Paul alienda kukusanya kuni kuweka moto, sababu watu wamenyeshewa, wako na baridi, nyoka akajifungilia kwa mkono. Na wakati nimefikiria hayo, nimeona kweli hiyo story inaambatana na vile rais amepitia mambo mengi, amepata uchumi that is a wreck like that shipwreck, but just as it was about to now settle down and start warming Kenyans, nyoka anakuja anajifungilia kwa mkono, anamrudisha nyuma. Rais, unajua wewe umeitwa majina mengi, sitaki nirudie yengine hapa isisemekane ni mimi nimekubatiza, lakini kutoka Zakayo umeitwa na ukakubali in order to get us to the shore safely. Pia rais, unajua hivi majuzi, just like our bishop has told us, even from fellow countrymen and even people in your team that you work with, you have been christened as a cunning hare ambaye ameuliza mwenzake waende wakachape mabibi zao, na sisi wengine tukaitwa hyenas. Unajua wengine tumeitwa barking dogs and you're the dog owner. But I want to tell you, Your Excellency, take heart. Haya mambo yote, yale majina yote utaitwa, yale matusi yote utatukanwa, just get this country to the shore safely, because if you trust in God and the Lord that has gotten you to where you are and gotten our country to where we are will deliver this country and get us to shore safely, and we'll be a safe and prosperous nation. Don't be afraid. Shake off the snake. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand May do what the Lord purposed that hand to do, to deliver our country safely to the shore. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki Governor, na kualika Your Excellency Governor wa Nairobi.
Asante sana. Your Excellency, kwa sababu ya nafasi tuko na waheshimiwa wengi ambao wako nje pia, na nitawataja tu kwa sababu ni mzuri kujua tuko na Kimani Mugo wa Zimmerman ambaye ako kule nje, nafikiri Kwenya wa CBD ambaye anajitanga mayor. Pia tuko na Sospeter wa Roysambu. Everyone has come, Your Excellency, because tunakupenda sana. Pia tuko na Deputy Governor wa Nairobi Njoroge Muchiri ambaye tuko naye tunafanya kazi pamoja. I just want to reiterate what Mheshimiwa Mwenje has said. Nairobi, kwa sababu ya idadi ya watu ambao wako Nairobi, we really suffer when it comes to government programs from the national government when we are compared with other parts of the country. We will ask, and my friend Raymond is here, if all our constituencies can align with sub-counties, because we have 17 constituencies but 11 sub-counties, and we really miss out on many government projects. Ukitufanyia hiyo, Your Excellency, tutafurahi sana. Ya pili, na nimefurahi umefanya hivi. Unajua lazima ujue mdosi wako. Leo mdosi ako na mood mzuri sana. Ya pili, Your Excellency, najua tumelaunch ile program ya vijana kufanya kazi, Climate Works in Nairobi. We are so grateful because vijana wengi Nairobi wako kwa dimanga, wako kwa mawe. We hired 3,500 Green Army, we've seen some impact. Najua mlisema 20,000 waingie Climate Works, tunakuomba because in the first 24 hours vile alifungua portal 65, no, 113,000 applied for 20,000 positions. It shows you the situation that there is in our city. Tunaomba utuongezee hata ikiwa 30,000, hata ikifika 50,000 wafanye kazi, kwa sababu Nairobi ni kubwa, na ukituongezea we will transform this city, we will engage them, even crime will go down. Nimeona RC wangu wako hapa, county commissioner, they will attest to it. Tafadhali ukituongezea hao wafanye kazi in the climate works on our rivers as well as even helping us clean the rest of the city. Your Excellency, tumekuona ukitembea Kenya mzima. Umeenda Western, unakutana na viongozi, unawachia mazuri, unarudi Nairobi unalala. Kesho unaenda Central, hata leo unarudi Central, unakutana na viongozi, unawachia mazuri, unarudi Nairobi kazi. Viongozi wa Nairobi tunataka mkutano na wewe. All our MPs, all our MCAs, because sisi ndo tuli launch broad based. Broad based ilianza Nairobi. Ukiona watu kama Robert Alai ako hapa, kina Nixo Oscar Lore, mimi vile tuliingia hivi nikasema wacha nifanye kazi na Azimio na Kenya Kwanza because we are one people. We support the broad based agenda that we have for our country. Mtu asikutishe ati uangalie nyuma. Every